Yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Raia mmoja katika jiji la Shanghai nchini China amepelekwa mochwari kwa bahati mbaya akidhaniwa ni maiti, kumbe bado ni mzima. Mkasa huo umetokea katika jiji ambalo limeshambuliwa na tatizo kubwa la Uviko 19, ambapo tukio hilo la kustua la mwili wa mzee mmoja mkazi wa jiji la Shanghai uliwekwa katika begi maalum la kuhifadhia maiti na kupelekwa mochwari, ambapo mhudumu wa mochwari aligundua kuwa mtu huyo alikuwa hajafa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la utangazaji la CNN, ni kwamba picha za video za tukio hilo zilichukuliwa na jirani ambaye alikuwa ghorofani, huku akipaza sauti akisema manesi wanamchukua mtu aliye hai na kumpeleka mochwari. Serikali ya Shanghai tayari imechukua hatua kuhusiana na tukio hilo, ambapo kwanza imethibitisha kuwa hali ya mtu huyo kwa sasa imeimarika, lakini tayari imemnyang'anya cheti daktari aliyehusika katika sakata hilo ambaye pia yuko chini ya uchunguzi na maafisa watatu wa afya akiwemo na mkuu wa idara ya uuguzi ambaye naye ameondolewa katika nafasi yake. Tayari kumekuwa na mtazamo mbalimbali kutoka kwa wananchi wa China na wengi wao wameonesha kukerwa huku wakiishtumu serikali kutokuwa makini na maisha ya raia, haswa wa jiji la Shanghai ambako mamilioni ya wakazi wamepigwa lockdown. Kupitia mtandao maarufu wa kijamii unaofanana na Twitter huko nchini China wa Weibo, mmoja wa raia wa Shanghai amesema kuwa hilo linaonekana kama tukio la mauaji ya kudhamiria. Nchi ya China hasa katika jiji la Shanghai inakabiliwa na tatizo kubwa sana la Uviko 19 kiasi kwamba kumekuwa na lockdown ambayo imeathiri mamilioni ya watu katika jiji hilo. Tupe maoni yako kuhusiana na hili sakata la mtu kupelekwa mochwari akiwa bado ni mzima wa afya. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Usisahau pia kulike, kushare, kucomment sambamba na kusubscribe. Ni mimi mtangazaji wako Agnes Raphael, Jenta TV.